Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Septemba 25 mwaka 2020. Tarehe kama hizi za leo, ukitumiwa message baby nimekumisi na kupenda, usivimbe kichwa ukadhani unapendwa. Hapana, hizi ni tarehe za mshahara. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia taarifa ya nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta amejiunga rasmi na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki kwa mkopo wa msimu mmoja akitokea Aston Villa ya England alikocheza michezo 16 na kufunga mabao mawili pekee. Aston Villa na Fenerbahce wamekubaliana ada ya uhamisho ya pauni milioni 5.5 kwa ajili ya Samatta atakayesaini mkataba wa miaka 4 baada ya muda wa mkopo kumalizika, huku ada hiyo ikitarajiwa kupanda hadi kufikia pauni milioni 6.2. Villa wanamuuza Mbwana Samatta baada ya kumsajili msimu uliopita akitokea KRC Genk ya Ubelgiji na kucheza michezo 16 chini ya kocha Dean Smith. Timu ya Yanga hatimaye imewasili mkoani Morogoro mchana wa leo na jioni imefanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kukipiga na timu ya Mtibwa Sugar ya mkoani humo katika mwendelezo wa michezo ya VPL. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amezungumzia utayari wa kikosi chake kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili.
Tumefika majira ya saa 7 na baada ya chakula cha mchana tulipumzika kidogo na sasa hivi tuko mazoezini. Timu inaendelea vizuri, maandalizi yetu yamekuwa mazuri sana baada ya kutoka Kagera. Tulikuwa na mapumziko ya siku moja siku ya Jumapili. Jumatatu timu ikarejea kambini na ikaanza na mazoezi moja kwa moja mpaka siku ya jana, na leo tulikuwa na safari na tumetrain kidogo hapa. Kwa so far tumekuja na wachezaji 26, kwa maana kwamba kuna wachezaji wawili ambao hawakusafiri na kikosi kutokana na kwamba tulitaka tuje na wachezaji wote, lakini sasa matatizo ya kifamilia yanawaondoa baadhi ya wachezaji.
Kikosi cha Gwambina FC kimefanya maandalizi ya mwisho jioni ya leo kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa kesho majira saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Masud Likenye amehudhuria mazoezi uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Gwambina wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Mabatini wiki moja iliyopita. Hivyo wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa wanazitafuta alama tatu dhidi ya Simba ambao wametoka kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Biashara United wiki moja iliyopita kwenye uwanja huu jijini Dar es Salaam. Tunapata nafasi ya kumsikiliza hapa kocha mkuu wa kikosi hiki akielezea namna gani ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Maandalizi yetu yamekwenda vizuri. Na kwa nini nasema yamekwenda vizuri? Kwa sababu tulikuwa tukifanyia mazoezi sana makosa ambayo yamejitokeza katika michezo yetu ya awali, michezo mitatu iliyotangulia, na ukiona kwamba ni michezo ambayo tulikuwa tunapoteza nafasi nyingi za wazi ambazo tunazitengeneza. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumeviandaa kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini niseme pia kwamba maandalizi yetu pia ililenga kuona kwamba tunaenda kucheza na Simba, tunaingia na game plan gani. Kwa sisi kama Gwambina tunasema tumejipanga na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo ya ushindi. Japo Simba ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri wenye uzoefu, lakini uzuri wao na ubora wao hauwezi kutuzuia sisi kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Mchezo wa kwanza wa Gwambina walicheza dhidi ya Biashara United wakapoteza. Mchezo wa pili walicheza dhidi ya Kagera Sugar, watatu wakapoteza dhidi ya Ruvu Shooting, na kesho wanacheza mchezo wa nne katika uwanja wa ugenini dhidi ya Simba Sports Club. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kikosi cha Azam FC hii leo kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga, huku benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo wakiahidi kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Taarifa ya Sami Kisika inafafanua.
Timu kapteni wa timu hiyo Abubakar Salum Sure Boy akisema kwamba wao wamekuja Rukwa kwa mara ya kwanza na hawasingependa waondoke na rekodi mbaya katika uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hivyo basi wanachotaraji siku ya kesho Ni kuikabili Tanzania Prison na kuweza kupata ushindi.
Sisi tumejiandaa vizuri kuja kupata pointi 3 hapa Rukwa kwa sababu ndio mara ya kwanza. Hali nzuri, tumefanya mazoezi, watoto tuko fit. Mimi naamini kesho tutapambana, tutaweza kupata pointi 3.
Tanzania Prison wanacheza mpira mgumu, ni kwamba ukitazama ligi nzima watu wanacheza mpira mgumu. Ni timu chache sana kwa zinajaribu kuweka mpira chini. Hiyo tunaizoea, tunajua kama Tanzania Prison watagonga, sisi tuko tayari, watagonga, tutagonga, ila mpira tutautembeza, tutapata mafanikio. Mfumo kama squad tutacheza mpira, mpira utatembea, wachezaji watakuwa 11 uwanjani, tutacheza mpira mzuri na imani ushindi tutatoka nao hapa. Sisi ni kwamba KMC kupoteza ni kwamba ni picha nzuri kwetu, picha nzuri, ila na itakuwa nzuri zaidi kwamba tupate pointi za kesho.
Mchezo huu wa pili ambao unachezwa kwenye dimba la Nelson Mandela wa VPL katika msimu wa 2020-2021 ni kwamba kesho mashabiki wataongezeka tofauti na mchezo wa awali, kwa sababu hata kwa mujibu wa wale ambao wamekuwa wakiuza tiketi wanadai kwamba tayari tiketi ishaanza kuuzwa kwa kasi. Kinachosubiriwa hapa, tutaona dakika 90 zinatoa nani kidume ambaye ataibuka ndani ya dimba hili la Nelson Mandela kati ya Tanzania Prison wa jirani hawa na Azam FC ambao ni wageni wakikanyaga ardhi ya Rukwa kwa mara ya kwanza. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Mashabiki wa Azam FC kanda ya Kusini wamesema kwa sasa wana imani kubwa na kikosi chao, hivyo mchezo dhidi ya Prisons hapo kesho ni lazima kuondoka na alama tatu.
Azam tuko on fire. Ukitaja Azam mwaka huu tuko on fire. Moto umewaka. Tuna jambo letu mwaka huu. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Kusini, timu yetu iko vizuri, tunaikubali, hatuna shida. Kesho Mungu akipenda ni ushindi. Tanzania Prison tuna rekodi naye. Kwa Azam wachomoi.
Kwa kifupi, mchezo wa kesho tumejipanga kwa sababu tunajua Prison ni timu nzuri, ina uwezo, ni timu zoefu katika hii ligi, lakini nasi tumejipanga kwa sababu tumerekebisha makosa kwenye kikosi chetu, tunaamini kikosi chetu kizuri.
Azam wako on fire, on fire, yani juu ya moto. Na kutoka huko mkoani Kagera, katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, vijana wa kocha Mecky Maxime wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar leo hatimaye wamepata ushindi wa kwanza wa VPL baada ya kutoonja ladha hiyo katika michezo mitatu ya mwanzo wa msimu huu. Bao pekee la Yusuf Mhilu lilitosha kuwapa kipigo cha kwanza KMC ambao kabla mchezo huo walikuwa wameshinda michezo mitatu mfululizo.
Kwanza niwapongeze wachezaji wangu, pili niwape pole KMC, mchezo ulikuwa mzuri. Ujue sisi sasa hivi kinachotusumbua bado ile winning spirit bado hatujaipata, umeona? Kwa hiyo hata wachezaji wanacheza bila kujiamini, unaona. KMC wanacheza vizuri kwa sababu tayari wana confidence, unaona, ndio maana unaona timu inacheza vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata mechi hii moja, nafikiri itatuongezea confidence, tutacheza vizuri na tutazidi kupata ushindi mbele.
Baada ya mchezo wako na Yanga tulizungumza na wewe ukasema wachezaji bado hawajaonana vizuri, na katika mpangilio wako sasa ukasema utakuwa unafanya mabadiliko kila wakati. Pengine mchezo wa leo umekupa tathmini ya kwamba kikosi hiki unaweza kwenda nacho katika ligi hii kwa nguvu zote?
Mchezo wa leo siwezi kusema nani kwa sababu tumekutana na timu kwanza inaongoza ligi, unaona. Pili wao yani confidence ile ya mchezo wanayo kwa sababu wameshashinda mechi tatu, unaona. Sasa kuja kucheza na timu kama hiyo ambayo inajiamini ni kidogo ambayo imetupa shida, lakini mimi naamini wachezaji wangu ni timu nzuri, naamini tutakaa sawa tu, tunavyoendelea kupata ushindi ndio tutakaa sawa zaidi.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumefunga goli zuri tu, na Kagera ni timu toka juzi nilishazungumza kwamba timu ambayo ina ufundi mwingi kama ambavyo sisi tupo. Tulipambana, game ilikuwa imebalance, ilikuwa iko vizuri, isipokuwa kwamba naweza kusema tu kwamba vitu vile vya kizamani ndio vilirudi hapa. Mpira ukitoka, warushaji mipira wameambiwa wasilete mipira, dakika moja tunasubiria mpira. Ina maana kama mpira ndio ucheze dakika 90, hapa tumecheza dakika 60. Sasa mambo ya kizamani. Hii bodi ya ligi inatakiwa waangalie vitu kama hivi katika viwanja kama hivi, lazima wakemee. Goalkeeper kalala mara 8. Hajaguswa na mtu yote, afu hamna kadi, hamna kitu chochote. Sawa, referee advantage ya home ground sawa, lakini basi sasa hivi tunataka boli katika nchi. Watu tupambanie mpira. Sisi tumekuja hapa mambo ya kifundi, tushindanie ufundi. Lakini sasa tunakuja hapa tunakuta vitu tofauti vinatutoa katika mchezo. Wewe mwenyewe umeona ulikuwepo. Mipira yote ikawa baada ya kufunga goli moja mipira yote imeondolewa. Kwa hiyo mpira mmoja tukawa tunausubiri dakika moja, tunausubiri sekunde 30. Sasa ndio mipango gani?
Mashabiki wa Kagera Sugar wamesema kuwa huu ni mwanzo mzuri wa timu yao kushinda, kwani tangu ligi ianze wamecheza mechi tatu bila mafanikio licha ya kupata sare moja.
Kama hakika tunasema sasa huu ni mwanzo mzuri, kwa sababu mwanzoni kama unavyojua, kutokana na janga la corona Wachezaji walikuwa hawajakaa muda mrefu kwa pamoja na kuanza kufahamiana vizuri na kuweza kucheza kama kitimu. Lakini kwa sasa hivi tunaona timu yetu imeanza kuimarika, wameanza kucheza kitimu. Nina imani huko tunakokwenda, huu ni mwanzo wa kupata pointi 3 kwa dhidi ya mtu anayeongoza ligi ambaye ni KMC. Lakini na imani huko tunakokwenda tunaanza kufanya vizuri na timu yetu itaendelea kuimarika na itafanya vizuri zaidi ya hapa. Kikubwa sana tunawaomba na kuwashukuru mashabiki wa mkoa wa Kagera kama ambavyo wamejitokeza leo kuisupport timu yetu ya Kagera Sugar, waendelee kujitokeza katika na mechi zinazofuata ili kuweza kuisupport timu yetu.
Tunamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani, na tangu msimu huu uanze tunashukuru tumepata ushindi.
Kwa upande wa wanazambarau Mbeya City, jahazi limezidi kwenda mrama baada ya hii leo kupoteza mchezo wao wa 4 mfululizo wakilala kwa bao 1-0 mbele ya Namungo FC katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Bao la Namungo likiwekwa kimiani na Bigirima na Blaze akipokea pasi ya Nzigamasabo Steve, ambapo walinzi wa Mbeya City walidhani kuwa ameotea.
Kwenye benchi tulikuwa tunaona unawaka moto, mara ushike kichwa, mara unyanyuke. Yawezekana kilichokuwa kinakuumiza ni timu sio kupata alama tatu tangu kuanza msimu huu, au pengine kuto kufunga goli lolote.
Mimi ni lazima umie kama coach kwa matokeo na jinsi unavyoona tunatengeneza nafasi, lakini vijana bado hawajakuwa na ule utulivu wa kufunga, lakini nafikiri inahitaji kufanyia kazi na ikiwezekana kufanya mabadiliko makubwa kwenye safu yangu ya ushambuliaji yote kiujumla, kwa sababu na mechi nne bado wanashindwa kupata magoli kutokana na utulivu hakuna, na tunafanyia kazi, tunarekebisha, na unaona kadri ya siku zinavyokwenda mapungufu yanapungua, lakini bado defensive yangu pia imeshindwa kufanya marking kwenye hilo goli ambalo tulofungwa katikati ya center back na center back wameacha mtu katika nafasi, ametumia hiyo nafasi ambayo ni moja tu ambayo tutengeneza Namungo. Sisi tumetengeneza nafasi karibuni 5 hadi 6, lakini kulikuwa kuna utulivu zaidi na tumeweza kupoteza.
Naam, kwa namna ambavyo tumemsikia kocha Amri kama vile bado anasema ataendelea kusalia Mbeya City. Coach Hitima, na hongera sana. Kilichokupa furaha ni alama tatu ulizozipata hapa hapa au muunganiko wa kikosi chako?
Hapana, kwa kweli itakuwa nikisema kama kuna muunganiko itakuwa kudanganya. Labda kinapo nipatia furaha ni mentality ambayo tulicheza leo. Unajua wakati nyingine mechi kama hizi huwezi ukadanganya kama una plani fulani, wakati opponent hakuruhusu kucheza afanye nini, hutasema una plani fulani. Kwa hiyo unashukuru kwa matokeo. Nafikiri cha lazima hapa ilikuwa ni mentality au spirit tulikuwa nayo kwa kutaka kusema tulinde kile ambayo tulipata.
Ndugu zangu wa Mbeya, tuzidishe dua. Mbeya City hali ni tete kweli kweli. Huu ni mshike mshike viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tuelekee kwenye mchezo wa riadha. Baadhi ya wanariadha kutoka mikoa mbalimbali nchini tayari wameshawasili mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki msimu wa 4 wa mashindano ya Tanga City Marathon ambayo yatafanyika Septemba 27 mwaka huu. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mwandaaji wa mashindano hayo ya Tanga City Marathon Juma Mwajasho amesema kuwa mpaka sasa maandalizi yameshakamilika kwa 97%.
Wageni wameshaanza kufika tokea jana. Tumepokea wageni na leo watu wengi sana wanafika. Hoteli zimefurika. Sasa tunawaambia Watanzania waje kwa wingi, watafurahi Tanga.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoa wa Tanga Digna Tesha amewataka waandaaji wa mashindano hayo kufanya hivyo kila mwaka kwa kushirikisha wadau mbalimbali.
Tunaamini inapokuja Tanga City Marathon katika mkoa wetu inakuza uchumi wa wakazi wa jiji wa mkoa wa Tanga, lakini pia kuendelea kutangaza vivutio vilivyopo katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo ni vizuri waandaaji wetu hawa wakaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali, na nihamasishe tu wadau mbalimbali wajitokeze kudhamini Tanga City Marathon.
Kila wanavyoleta huku kwetu Tanga tunapokea vizuri na tunashiriki vizuri. Pia tunazungumzia kwamba pia wale wenzetu ambao wanatoka sehemu mbalimbali tunakuja kukutana, kwa hiyo tunaona kama tumepata marafiki wazuri.
Wameandaa kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu kinawafanya watu wanafanya mazoezi, wanakuwa na afya njema.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Serikali ya wilaya ya Musoma mkoani Mara imesema itahakikisha maagizo ya bodi ya ligi yanatekelezwa kama ilivyoagizwa ili michezo ya ligi kuu Tanzania bara iendelee kuchezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Naano amesema si jambo zuri timu ya Biashara ya Mara kucheza nje ya mkoa huo, na hivyo kama serikali watausaidia uongozi wa timu kuhakikisha maagizo hayo yanatekelezwa.
Nipongeze uongozi wa timu kwa jitihada zao wanazozifanya za kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unakamilika kwa wakati na mechi zote za Biashara United zinachezwa mkoani Mara. Naomba niwatoe wasiwasi wananchi na mashabiki wa Biashara United, kwa sababu sisi serikali tumeamua kupambana kuhakikisha kwamba uwanja huu unarudi katika viwango vyake vile ambavyo vinatakiwa vya TFF.
Tumeshatengeneza pichi na pichi sasa inaenda kuwa vizuri. Kufika tarehe 28 itakuwa hali sasa imebadilika kabisa kiasi kwamba itakuwa tayari iko tayari kwa ajili ya kuchezea ligi. Vile vile upande wa vyumba kama tulivyoelekezwa, mimi nafikiri sasa safari hii vyumba vya uwanja wa Karume kwa kweli vitakuwa ni vyumba vya kisasa. Mpaka sasa tunaenda tunakamilisha, kufika kesho kutwa tutakuwa tumekamilisha kabisa upande wa vyumba. Saizi tunapiga rangi, tulishamaliza swala la finishing, saizi tunapiga ni rangi. Tuna uhakika kufika kesho kutwa tayari tutakuwa tumekamilisha swala la vyumba. Kwa hiyo tuko tu tayari kusubiri wakaguzi kuja kukagua.
Kikosi cha mafando wa JKT Tanzania kitawakosa wachezaji wake watatu wanaokabiliwa na majeraha kwenye mchezo wao dhidi ya Goso Kaya Coastal Union utakaopigwa Jumatatu kwenye uwanja wa Mkwakwani. Kocha wa JKT Abdallah Mohamed Bares amesema wataondoka Tanga Ijumaa hii bila ya wachezaji wake Adam Adamu, Mohamed Rashidi na Jabir Aziz walioshindwa kufanya mazoezi ya mwisho hii leo, kama anavyoeleza Alens Liveri.
Klabu ya JKT Tanzania inayoshika nafasi ya 11 baada ya kujikusanyia pointi 4 kwenye michezo yake mitatu, wameendelea kujinoa kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Washika mitutu hao wenye maskani yao jijini Dodoma wamefanya mazoezi yao ya mwisho saa kadhaa kabla ya kuanza safari ya kwenda Tanga, na punde tu baada ya kumaliza, kocha mkuu akajinasibu wataibuka na pointi 3 muhimu.
Tunamalizia mazoezi ya leo tukiwa salama na kesho nadhani asubuhi tutakuwa safarini kuelekea mkoani Tanga kupambana na Coastal Union katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa kweli tumejipanga vizuri na tunatambua kwa tunakokwenda ni ugenini, na timu ambayo tunacheza nao nyumbani ni timu nzuri kabisa, timu ambayo ina vijana wazuri na mwalimu mzuri, tunawaheshimu. Tunachokwenda kufanya sisi ni muhimu kusipata point 3. Basi na njia zetu tumeshaziweka kila kitu, game plan yetu tumeshaitengeneza, nadhani itakwenda kufanya kazi katika mchezo huu.
Vipi hali za wachezaji kikosini? Pengine kuna majeruhi yoyote?
Majeruhi wapo hapo, Mohamed Rashid yupo, Jabir Azizi yupo, Adamu Adamu. Nadhani sasa hivi juzi alikuwa kaumia hapa katika training zetu. Lakini kwa ujumla wapo wengine wanaweza kufanya kazi.
Tanzania inatarajia kunufaika na uwekezaji wa kijiji cha michezo kutoka kwa kampuni ya A Group kutoka nchini Misri ambayo inajihusisha na ujenzi wa vitu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya michezo. Wakizungumza wakati wa kuwasilisha uwekezaji huo mbele ya viongozi wa halmashauri ya Kigamboni, Engineer Amer Abul Al Khair na Aaron Buru aliyemwakilisha mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni wameshukuru serikali ya Tanzania kwa kupokea wazo lao la ujenzi wa kijiji hicho.
دعوة فخامة الرئيس ماجوفولي متمثلة في السفارة التنزانية في مصر لإيداع فعلا الاستثمارات هذا المشروع بداية في الاستثمار في دولة تنزانيا وبداية من دار السلام.
Awali naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli kwa kuomba uwekezaji huu wa kijiji cha michezo kutokana na Tanzania kuwa nchi salama na amani na iliyo nzuri.
احنا قلنا في المرحلة الأولى هي بتاعتها على 100 فدان، إنما فعلا إحنا في المستقبل المساحة دي هتزيد، لأن ما أتوقعه في المرحلة القادمة لتنزانيا للنمو الاقتصادي المتزايد في هذه البلد، إحنا هنحس ان إحنا محتاجين مراحل تانية كتير مكملة لهذا المشروع في دار السلام.
Uwekezaji huu awali ulikuwa unahitaji ekari 300, ila kwa sasa tunaomba ekari 272, na endapo tutahitaji kuongeza uwekezaji tutatazama sehemu nyingine.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo, lakini wadau, mmeusikia wimbo mpya wa mchezaji wa zamani wa Coastal Union. Una vitu vitatu: majungu, vichambo na ukweli kidogo. Usiku mwema.